Mwimbaji nyota wa mziki wa kizazi kipya kutokea Kings Music, msanii TOMMY FLAVOUR, siku ya Jumatano ya leo anaachia wimbo wake mpya akiwa amemshirikisha Tanasha Donna kutokea Kenya. Wimbo unaenda kwa jina la Numero Uno. Ujio huo umetambulishwa kwa Tommy pamoja na Kings Music kupitia ukurasa zao za mtandao ya kijamii, ukiwa ni ujio wa tatu kwa TOMMY FLAVOUR kuachia mwaka huu baada ya Lady Down Kidogo na Don't You Know, nyimbo ambazo zinaendelea kufanya vizuri YouTube. Mkali huyu ambaye hupenda kujiita Young King anajiandaa pia kuachia albamu yake mpya ya kwanza katika safari yake ya mziki. Ikumbuke tu kwamba Tanasha Donna ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, msanii ambaye anayefanya vizuri sana katika tasnia yetu ya mziki wa Bongo Flava, lakini vile vile anawakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania, Diamond Platnumz. Lakini sasa wameshatengana katika mahusiano tu, na ikumbuke kwamba Kings Music na WCB kidogo kuna msuguano fulani hivi ambao haupo vizuri katika tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava. Sasa je, imekuwaje Tanasha Donna leo hii ameenda kufanya collab na msanii kutokea Kings Music TOMMY FLAVOUR, na goma lao leo Jumatano wanaenda kuliachia goma hilo ambalo linaenda kwa jina la Numero Uno. So penzi msikilizaji wa Ayoma Media, kaa tayari kwa ajili ya kupokea kibao hicho kikali kutoka kwa Tanasha Donna pamoja na TOMMY FLAVOUR. Nikujuze tu usisahau katika YouTube channel yetu kusubscribe ili kushare na watu kwa karibu, ili uweze tu kupata update zote zilizokuwa na ukweli na uhakika, lakini vile vile kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV. Ciao.